Wanafunzi wahitimu wa kidato cha nne wa shule ya sekondari ya wasichana Barbro Johansson ya jijini Dar es Salaam leo wameshiriki mahafali ya 20 ya kidato cha nne tangu kuanzishwa kwa shule hiyo miaka 22 iliyopita. Mahafali hayo yameambatana na kuagwa kwa mkuu wa shule hiyo Bi Halima Kamote ambaye ametumikia shule hiyo kwa miaka 22 tangu kuanzishwa kwake. Viongozi mbalimbali walihudhuria mahafali hayo akiwemo mwenyekiti mwanzilishi wa shule hiyo Profesa Anna Tibaijuka, balozi wa Sweden nchini Tanzania Bi Charlotta Ozaki Makiasi, afisa elimu wilaya ya Ubungo na wengine wengi. Mahafali hayo yalianza na uzinduzi wa barabara iliyopewa jina la aliyekuwa mkuu wa shule hiyo Bi Halima Kamote sambamba na maonesho ya sanaa. Akizungumza na wahitimu hao, Bi Halima amewaasa wahitimu kuendeleza heshima, kujitunza, kuendeleza yale yote waliofundishwa shuleni hapo na kuzingatia vipaumbele vyao.
Kwanza kabisa mjiweke vipaumbele. Vipaumbele vitaweza kuwapa taswira maishani, na ni lazima mtumie muda wenu vizuri katika hivyo vipaumbele vyenu. Namba mbili, tumieni rasilimali mlizonazo kwa busara mkiongozwa na mahitaji yenu muhimu. Kuweni makini katika yale mnayonena na mnayotenda. Once ukinena kitu hakirudi nyuma. Kama ni la kuumiza utamuumiza mtu, kama ni la kujenga utajenga. Jengeni mahusiano sahihi katika maisha. Kuweni na marafiki ndani na nje ya shule. Wekeni mahusiano mazuri na wazazi wenu, ndugu, jamaa na marafiki, kwani hao watashiriki pamoja nanyi katika siku za furaha, lakini pia katika hisia za huzuni. Jifunzeni kukubali kuwa watu wengine wanaweza kuwa na maoni tofauti na ya kwenu, na kwamba maoni yao pia ni muhimu kama yalivyo maoni yenu. Mnaweza kujifunza kutoka kwa marafiki, hata kwa maadui kama mnao. Msiwe wachoyo wa mlivyobarikiwa navyo, bali mtoe kwa ukarimu. Msiridhike na mafanikio mliyoyafikia, kwa sababu nyakati nzuri za mafanikio zinaweza pia zisidumu milele katika ulimwengu huu wenye mabadiliko ya haraka. Hivyo ni lazima kuendelea kufanya kwa bidii katika yote myatendayo. Someni mfikie viwango vya juu vya shahada, shahada za uzamili na shahada za uzamivu. Jaribuni kubadili kila jambo hasi kuwa chanya na kila changamoto kuwa fursa. Jivunie wewe mwenyewe kwa kile ulichonacho au kwa jambo unalolijua na unalolimudu vyema. Wekeni malengo makubwa, msirudishwe nyuma wala kukatishwa tamaa na changamoto mnazokumbana nazo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shule hiyo Profesa Anna Tibaijuka amesema uwepo wa shule hiyo ni mwendelezo wa kumwandaa vyema mwanamke na kumpongeza aliyekuwa mkuu wa shule hiyo Bi Halima Kamote.
This is our statement. Mwalimu Halima Lifetime Service Award bestowed on Halima Kamote Barugahare for paying the price of success, which is hard work, which is dedication to duty, to build a happy and outstanding girls' school community. Enjoy your well-deserved retirement, Halima, with a loving family that sacrificed so much. Thank you and God's blessings.
Naye balozi wa Sweden nchini Tanzania ameishukuru serikali ya Tanzania na shule ya Barbro Johansson kwa ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Sweden na juhudi zinazochukuliwa na shule katika kumsaidia mwanamke.
So Sweden came to Tanzania for development cooperation almost 60 years ago, but actually we've been here since the early 30s through the missionaries. And as you know, Barbro Johansson, she's known in Sweden as a teacher who became a missionary, a citizen of Tanzania, a member of parliament, an embassy counselor, an educator, and Mama Barbro to an entire nation. She is an inspired Inspiration for us, and particularly, of course, her passion for building bridges between cultures and giving women and girls the opportunity to study at the same terms as men and boys.
Wakiwasilisha risala yao, wanafunzi wahitimu wa kidato cha nne wametoa shukrani kwa uongozi wa shule kwa kuandaa vyema kitaaluma na malezi pia.
We acknowledge and appreciate the efforts of the Barbro staff as whole, starting with our mama, Jospina Leonidas, for being the best mother, mentor, and leader. Also, we thank our class teachers, Madam Dorosta Mendes and Madam Neema Cuthbert, for being with us throughout our huddles and laughter. Likewise, we thank our loving mother, Madam Jennifer Dominic, the deputy head, without forgetting our academic supervisor, Sir Kevin Nkwera, as well as the whole teaching and non-teaching staff for giving us maximum guidance and cooperation in our 4 years.
Shule ya Barbro Johansson si taaluma tu, bali wanazingatia na vipaji vya wanafunzi. Hii ni burudani iliyopamba mahafali haya na kuleta furaha kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki.
Hatari sana.
Shule ya wasichana Barbro Johansson inaendelea kutamba kitaifa na kimataifa mwaka hadi mwaka kutokana na malengo na mipango madhubuti ya kuhakikisha mtoto wa kike anapata elimu na kujengwa kujiamini, sambamba na kuendelezwa kuzitumia fursa mbalimbali za kimaendeleo.
Thank you. Gracias. Merci beaucoup. Shukran.